إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، إن الله تبارك وتعالى أنذر عباده نارا شديدة شديد حرها لا يذوق شدتها إلا الأشقياء من خلقه. يقول الله سبحانه: فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatunabudi kumhimidi Allah, Allah ambaye ametukusanya katika sehemu hii na kuweza kukumbushana yale ambayo yanafungamana na akhira yetu, kama ambavyo yametangulia yale ambayo tumeyataja katika maneno kwamba hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala andhara ibadahu naran shadida, amewaonya waja wake moto ambao ni mkali, shadidu harraha, moto ambao joto lake ni kali mno, la yadhuqu shiddataha, hawatoionja tabu yake, illa al-ashqiyai min khalqihi, isipokuwa wale waovu miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi kwa utangulizi huu ndani yake fihi indharun shadid min adhabin shadid, ndani ya maelezo haya yako makemeo, maonyo makali mno juu ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokali. Allah jalla wa ala ametaja maneno katika Qur'ani, maneno ambayo yamezoeleka katika ndimi zetu kwa kuyasoma. Wengi wetu hatuzingatii maana yake, huenda ikawa hatujui au huenda watu wakawa wanazembea juu ya zile aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu ametaja aya, anasema fa'andhartukum naran talazza, na waonyeni juu ya moto wenye miale au moto uliochochewa Au moto unaowaka kwa nguvu mno. Hizi zote ni tafsiri ambazo wamezitaja baadhi almufassirin. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema baada ya kuwaonya watu, la yaslaha illa al-ashqa, hatoingia katika moto huo isipokuwa al-ashqa, yule mtu muovu. Ulama rahimahumullah wana maneno katika aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametumia neno ashqa ambayo ni sighatu almubalagha, akiwa na maana ya kwamba al-ashqa huwa alladhi wasala ila muntaha al-kufr. Al-ashqa maana yake katika aya kama ambavyo wanaelezea ulama al-lugha ni yule ambaye amefika katika ukomo wa kupinga wa ukafiri, yule ambaye atapinga aya za Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, akenda kinyume na yale ambayo Allah subhanahu ameelekeza, la shakka annahu min al-ashqiya, hamna shaka kwamba huyu ni katika wale waovu ambao wamechupa mipaka. Na hivi ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika Qur'ani. Kisha Allah subhanahu anasema alladhi kadhaba wa tawalla, muovu ni yule ambaye amekadhibisha na akapa mgongo akakengeuka. Ulama rahimahumullah yaquluna fi tafsiri hadhihi al-aya, wanasema katika kutafsiri aya hii na aya mwanzo ambayo imetangulia pale Allah aliposema la yaslaha illa al-ashqa, hadhihi tatadhamman ma'nayayn. Neno hili la yaslaha tatadhamman hadhihi al-kalima ma'nayayn, neno hili lina maana mbili. Maana ya kwanza ambayo wameitaja ulama rahimahumullah, la yaslaha ay la yadkhuluha, bimaana hatoingia katika moto huo. Wa maana athani alladhi dhakara alulama la yaslaha ay la yuhriquha, hatochomwa na moto huo, illa alashqa, isipokuwa yule ambaye alikuwa ni muovu katika dunia. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja yule muovu au wale waovu, akasema alladhi kadhaba wa tawalla, ni yule ambaye alikadhibisha na akapa mgongo, akakengeuka, akaenda kinyume na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasayujannabuha al-atqa, Allah subhanahu wa ta'ala akataja sigha ya mubalagh katika aya nyingine na akasema kwa hakika ataepukana na hiyo adhabu ya moto wa jahannam al-atqa, yule mcha Mungu. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hadha indharun shadid, haya ni makemeo makubwa, min adhabin shadid, kutokana na adhabu kali Allah subhanahu wa ta'ala. Tambueni ya kwamba ibadallah, waja wa Allah wale ambao wanakwenda kinyume na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka hao wataingia katika moto wa jahannam. Allah atawaadhibu kwa kwenda kwao kinyume na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal awamiri Allah subhanahu wa ta'ala wajibun, amri za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo Allah yeye ameziamrisha katika Qur'ani, amri hizo tambueni ya kwamba ni amri za wajib. Ana khiari muislamu mwanadamu kuyafuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha, kisha yeye mwenyewe akaamua kwamba mimi nifuate baadhi ya mambo au baadhi ya amri na niache baadhi ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Lau muislamu atafanya hivyo, atakuwa yeye hakutambua utambuzi wa sawa yale maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya aya zake, bali huyu huenda akaangukia akawa ni miongoni mwa wale ambao wamekengeuka juu ya mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tambueni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya malipo ni adhabu kali. Vile vile tambueni ya kwamba tutasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kisimamo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekitaja Ulama rahimahumullah wametaja na maneno vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallama akataja miqdari yake, anasema miqdaruhu 50,000 sana, mfano wake ni miaka 50,000. Watu watasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kisimamo, yule ambaye ametenda mema ataelekea katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kisimamo, yule al-ashqa, yule ambaye alikuwa ni muovu, ataingizwa katika moto wa jahannam. Ndugu zangu katika imani, innaha la mawqifun adhim, kisimamo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kisimamo kikubwa ambacho chahitajia maandalizi. Ibadallah, wa fi hadha falyamal al'amilun, na katika jambo hili wafanyie kazi wale ambao wanaweza kuyafanyia kazi maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah al-a'la alladhi qaddara fahada والذي أخرج المرعى، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyatoa maelekezo mbalimbali juu ya waja wake, Allah akataja aya. Allah anasema innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab inna Allaha kana azizan hakima. Allah subhanahu katika kuelezea uzito wa adhabu ya moto wa Jahannam akataja maelezo ambayo yaeleza sura za wale ambao wataadhibiwa katika moto wa Jahannam na hali zao. Allah anasema innal ladhina kafaru biayatina, hakika ya wale ambao wamepinga au wanazipinga aya zetu, sawfa nuslihim nara, hawa watu wa aina hii tutawaingiza katika moto wa Jahannam. Kisha Allah anasema kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan ghayraha, kila ikifikia wakati kwamba ngozi zao zimeiva katika moto wa Jahannam, badalnahum juludan ghayraha, tutabadilisha ngozi ambazo sio zile ambazo wanazo. Ulama rahimahumullah wakataja baadhi yao, wanasema Allah subhanahu wa ta'ala atajalia baadhi ya watu zitakuwa ngozi zao ni kama nyaraka nyeupe au karatasi nyeupe, zitakuwa zinaungua kwa haraka mno, na Allah subhanahu wa ta'ala hatowaacha watu wa motoni katika hali ya kupumzika, bali hali itakuwa ni adhabun fawqa al'adhab. Watu wataogelea katika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala zitapandana. Katika hali kama hii, mwanadamu usikughuri dunia, isikudanganye dunia ambayo wewe upo ndani yake. Dunia baadhi ya watu wameitaja vibaya, wakataja miongoni mwa maneno mazuri, ad-dunya jifa wal asadu la yaqa'u 'ala al-jif. Dunia ni mzoga, mjanja, mweledi, mtu ambaye ni mtambuzi wa mambo, la yaqa'u 'ala al-jif, aangukii katika mzoga. Muislamu ambaye ni mweledi wa mambo haikamati dunia moja kwa moja, bali anaitambua nafasi yake, bal ya'mal li akhiratahu, bali muislamu mweledi utelea kazi akhira yake. Walal akhiratu khairun laka min al-ula, al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala apiga mfano katika Qur'ani, anasema walal akhiratu khairun laka min al-ula, na akhira ni bora kwako wewe mwanadamu kuliko dunia. Tambua kile ambacho ni bora na kile ambacho sio bora kuliko kingine, kisha shikamana nacho. Katika jambo zuri ambalo Muislamu afaa tahadhari nalo ni jambo la dunia.
Na pia aitahadhari akhira yake, kwa kuwa akhira kama umeichunga akhira yako, sehemu yako itakuwa nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama yule ambaye hakuichunga dunia yake na hakuiangalia vyema akhira yake, sehemu yake itakuwa mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Rasuli alayhi salatu wassalam ametaja hadithi kuelezea baadhi ya hali za watu wa peponi na kuelezea hali za watu wa motoni. Laqad thabata alhadith alladhi rawahu ash-shaykhani ay al-Bukhari wa Muslim, wal hadith عند أحمد في مسنده في غير هذه الرواية. حديث ambayo anaitaja al-Imam Ahmad rahmatullahi alayhi ameitaja katika musnad yake katika riwaya isiyokuwa hii. Anasema Muadh ibn Asad أخبرنا عبد الله أخبرنا عمر بن محمد بن زيد عن أبيه أنه حدثه عبد الله بن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صار أهل الجنة إلى الجنة وأهل النار إلى النار جيء بالموت حتى يجعل بين الجنة والنار ثم يذبح ثم ينادي مناد يا أهل الجنة لا موت، يا أهل النار لا موت، فيزداد أهل الجنة فرحا إلى فرحهم ويزداد لأهل النار حزنا إلى حزنهم. رواه الشيخاني. Maneno ametaja Rasuli alayhi salatu wassalam kama ambavyo yameelezewa na Ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yake. Anasema Ibn Umar yale ambayo ametaja Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha sara ahlul janna ila aljanna, ikiwa sara ni min akhwati kana, pindi watakapokuwa watu wa peponi peponi, wa ahli an-nar fi an-nar au ila an-nar, na watu wa motoni wakawa katika moto. Jia bil maut, ulama rahimahullah wana maelezo katika nukta hii, yataletwa mauti baina aljannati wan nar, ay yuj'alu baina aljannati wan nar, mauti yatawekwa baina ya pepo na moto. Thumma yudhbahu, kisha yatachinjwa. Ulama rahimahumullah wanasema Allah subhanahu wa ta'ala atayalia mauti kama vile kondoo, kama mnyama, kisha yatachinjwa baina ya moto na pepo. Fayunada munad, kisha atanadi yule ambaye ni munadi. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ndiye ambaye anamtambua. Baadhi ya ulama wakasema Jibril, baadhi ya ulama wakasema al-amru ya'lamuhu Allah, jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala ndiye analitambua zaidi. Ya ahla aljanna, atasema munadi kusema ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi, la mauta, hakuna mauti. Katika riwaya ya Imamu Ahmad yasema khuludan la mauta, ishini katika pepo humo, hamna kufa tena. Na hii ndio ufasihi wa mambo, ni kwamba watu wa peponi wataishi katika pepo na hakuna mauti katika pepo. Wayaqulu ya ahla an-nar la mautan, na atasema munadi kuambia watu wa motoni, enyi watu wa motoni, ishini katika moto, hakuna baada yake mauti. Fayazdad ahli aljannati farha, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, itazidi furaha ya watu wa peponi ila farhihim, kuliko ile furaha ambayo wanayo kwa kuwa ni watu wa peponi. Wayazdadu ahli an-nar huznan, na itazidi huzni ya watu wa motoni ila huznihim, kuliko huzuni ile ambayo wanayo. Maana yake watu wa peponi watakuwa na furaha baada ya kubashiriwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala, bali furaha yao itazidi pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atamtuma munadi na akaja akawanadia akawaambia watu wa peponi, ishini humo katika pepo milele, wala hakuna kufa baada ya maisha hayo. Bali huzuni itakuwa kubwa kwa watu wa motoni, ambapo ikifikia wakati atakuja munadi mwenye kunadi na kuwaambia wale watu wa motoni, ishini katika moto humo milele, Wala hamna mauti baada ya maisha ambayo mtaishi. Hili laashiria ya kwamba wale ambao wataingia katika moto wa Jahannam, adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala wataiogelea kwa muda mrefu, bali adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kali mno. Hakuna ambaye anaweza akafikia kikomo cha maelezo juu ya adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zitatuka siku ya malipo. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, sikilizeni mmoja au miongoni mwa adhabu ndogo za watu wa motoni siku ya malipo, kama ambavyo ameelezea An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أهون أهل النار عذابا يوم القيامة لرجل يوضع في أغمص قدميه جمرتان يغلي منهما دماغه ما يرى أن أحدا أشد عذابا منه عذاب إنه لأهونهم عذابا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu katika imani, Nu'man ibn Bashir kapokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambayo wameipokea al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Anasema Nu'man ibn Bashir, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Allah sala na salam ziwe juu yake anasema, inna ahwana ahli an-nari adhaba, hakika ya adhabu ndogo mno ya watu wa motoni, yaum al-qiyama, siku ya malipo, la rajulun yudhau fi akhmas qadami, ni yule mtu ambaye atawekewa chini za nyayo zake jamratani, mawe mawili ya moto, yaghli minhuma dimaghuhu, mawe ambayo yataufanya ubongo wake uchemke. Ma yara anna ahadan ashaddu minhu adhab, huyu mtu ataona kwamba hakuna yeyote ambaye ana adhabu kali kuliko yeye. Wa innahu la ahwanuhum adhab, na huyu ndiye mtu ambaye atakuwa na adhabu ndogo mno mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mfano ambao Rasul alayhi salatu wassalam ameutaja katika hadithi. Vipi Waislamu leo tuishi katika maisha ambayo yaonyesha wazi kama Waislamu watu wako katika ghafla ya hali ya juu, kana kwamba hawatakutana na Mola wao. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, yeyote ambaye atarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na atende matendo mema, kwani adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya malipo ni adhabu kali, adhabu ambayo yahitajia maandalizi makubwa ili Muislamu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala aepukane na adhabu hii. Allahumma rida as-sahabati al-kiram wa hum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.